Nimewaita hapa leo kwa ajili ya mambo kadhaa ambayo ningependa kuwajulisha wateja wetu, hususan wapangaji wa nyumba na maeneo mbalimbali yanayomilikiwa na Wakala wa Majengo nchi nzima. Ndugu wanahabari, moja kati ya majukumu ya msingi ya Wakala wa Majengo Tanzania ni kutoa huduma za makazi bora kwa watumishi wa umma na wananchi kwa ujumla na viongozi wa serikali. Hata hivyo, wakati TBA ikitekeleza jukumu hilo, kumekuwa na changamoto ya baadhi ya wapangaji wa nyumba zetu kutolipa kodi ya pango kwa wakati. Hali hii inasababisha kuwa na malimbikizo makubwa ya madeni ya kodi ya pango na kudhoofisha ukusanyaji wa mapato ya wakala. Ndugu wanahabari, jambo hili la kulimbikiza madeni limekuwa kikwazo kwenye juhudi zetu za kutekeleza mipango yetu ya maendeleo kama vile kufanya ukarabati wa nyumba ambazo tunazipangisha pamoja na kujenga nyumba mpya ambazo zitaweza kupangishwa na kuuzwa, ukizingatia kwamba hivi sasa kuna changamoto kubwa ya uhaba wa nyumba za makazi. TBA imeendelea kuchukua hatua za kisheria dhidi ya wapangaji wote wanaodaiwa, ikiwemo kuwaondoa kwenye nyumba wadaiwa sugu kwa kutumia dalali wa mahakama. Mpaka sasa tayari kampuni ya dalali wa mahakama ya Twins Auction Mart imekwisha wakabidhi notisi wadaiwa sugu 648 katika mikoa ya Dodoma, Mwanza, Arusha na Mara. Zoezi hilo la kuwaondoa litafanyika siku 14 kuanzia siku waliopokea notice za kulipa madeni yao ya kodi ya pango. Na zoezi hili litaendelea nchi nzima kwa kadri ambavyo notice zitakuwa zinatolewa, na notice hizo zilianza kutolewa kuanzia tarehe 17 mwezi uliopita, kwa maana mwezi Septemba, na zoezi la kuwaondoa litaanza rasmi siku ya Jumatatu ijayo, siku ya Oktoba 7. Wakala wa Majengo Tanzania unadai jumla ya fedha kiasi cha bilioni 14.8, ambapo fedha tunayodai kwa mikoa hiyo minne ya mwanzo niliyoitaja ni shilingi bilioni 1.7. Ndugu wanahabari, hatua nyingine itakayofuata baada ya kuondoa kwenye nyumba wapangaji hawa ambao ni wapangaji sugu, tutawafungulia kesi za madai mahakamani wadaiwa hao na watakaokuwa wameondolewa na kuhakikisha kwamba wanalipa madeni hayo licha ya kuwa wamekwisha ondolewa katika nyumba zetu.